Wafanya biashara wa bidhaa mbalimbali waliopo katika soko la Saateni mjini Unguja wameelezea hali ya kibiashara walionayo kwa sasa baada ya kuondoshwa katika maeneo ya darajani walipokuwa wakifanya biashara zao hapo awali. KTV ilitembelea maeneo hayo ya Saateni na kukuta maeneo mengi yakiwa matupu kwa wanunuzi na kusalia tu na wafanya biashara wenyewe katika sehemu zao. Ndiyo ilipoanza kuzungumza na wafanya biashara hao ili kujua nini hasa chanzo cha biashara zao kutokuwa na wateja.
Hali halisi ilivyo, biashara ngumu sana kuoneshana hali. Otherwise kwa sababu hapa bwana raia hawaingii kwa nguvu. Isitoshe sasa hapo bwana gari ni kidogo sana zinazokuja za abiria. Kwa maana hiyo isitoshe biashara imekuwa ngumu na manispaa bwana hapa kuja kichukua ushuru, ukiwaambia bwana leo huna, hawakuelewi. Sasa unaweza kukaa kutwa mzima hapa sio hata shilingi 100. Na biashara tatu sijui nne hizo hapo. Lakini pesa ile pesa nauli pia inashinda kupatikana. Nilikuwa darajani. Darajani nilikuwa nyendo zangu zinaenda vizuri, kuna mambo mengi sana niliyasolve kwa sababu pesa ilikuwa inapatikana. Ushanifahamu? Lakini tulipoletwa tulipovunjiwa pale tukaletwa huku, ina maana sasa vile hamna biashara tena sasa. Tumekuja just la tuna kazi nyingine ya kufanya tu yani.
Lakini katika kipindi hichi cha msimu wa sikukuu, wafanya biashara hao wana matumaini gani katika kukuza na kuongeza kipato chao cha siku?
Kipindi cha sikukuu kiukweli biashara sio nzuri, kwa sababu hata wateja wanaokuja wenyewe wanalalamika kwamba uchumi haupo, pesa hamna. Kwa sisi tunategemea hao wateja wanaokuja watuletee pesa, lakini nao wanasema kwamba pesa hamna. Kiukweli biashara ni kama siku za kawaida tu, haionyeshi kama kuna sikukuu wala nini, ni kawaida tu. Unaweza ukauza kumeondoka kumeuza 10,000. Sasa huwezi kusema kama leo ni sikukuu mtu kaondoka kumeuza shilingi 10,000. Sasa yani siku za kawaida tu kwa kuuza kama hivyo.
Misingi ikiwa mikubwa, basi tutakuwa tunauza sote biashara vizuri tu. Sasa hapo tuboreke kwa misingi kukua, tutapata faida nzuri. Lakini ukiwa na msingi mdogo na faida yake pia utakuwa unaiona ndogo, utajiona we maisha uko chini tu, uji juu. Lakini tukipata misingi tutakuja juu kama kawaida.
Wafanyabiashara hao pia wameitaka serikali kutazama kwa jicho jingine katika kuwaboreshea miundombinu katika soko hilo ambalo hata siku za mvua kwa upande wao huwa na mazingira magumu zaidi ya kufanyia biashara zao.